X8 in production. Mr. X8 in production. Mr. X8 in production.
Na yeye na mamake ni
X8 in production. Mr. X8 in production. Mr. X8 in production.
Hadi
Production.
Kwa pinda nani?
Wewe pale unaingia. Beki iko bien. Mapeti
Ala ala ewa jamani, tusikilizane wa Marie. Ewane kwanza.
Ulifunga goli ngapi?
Kuongea huko anashinda kuja huko. Na mtoto pia.
Yabo yabo yabo. Shari.
Ewa tukiongea hivyo hatutofika.
Hapo neno mwani sema ya maana. Unaona nitoka pale si lakini nitoka kwa Sawa.
Titi Kamara. Kamara wengine wacheze.
Mr.
Ladies and gentlemen, nafikiri mnaona kwamba ni game ambayo inaendelea na ni kati ya singles na married, na kwa hivyo tuko live kwenye uwanja na hapa niko na vijana ambao wamepiga kandanda vizuri. Masingo tayari wamefungwa bao 1-0, nikimaanisha 4-5, 6-5, yes of course, 6-5 singles na married. Kwa hiyo niko na ndugu Angeta ambaye amefanya vizuri sana, amekuwa namba 5 kabisa, ambaye ni machachari sana kwa upande wa vijana ambao wameoa. Sijui game umeenjoy namna gani, utasemaje game hii?
Game ilikuwa poa, tumeshukuru kabisa. Tumetaka kuonesha vijana kama kitambo tuliwahi kucheza mpira na ndio maana nimeonyesha kidogo kidogo ma movement.
Naona kama bado japokuwa mwili kidogo, lakini nguvu bado zipo bwana.
Nguvu bado zipo mzee wangu. Nguvu bado zipo.
Okay, sawa, niko hapa na ndugu ambaye ni referee, ndugu Kajol Le Monument Vivant. Kwa hiyo sijui hata tuambiaje mpambano game imekuwaje na matokeo ya mwisho yamekuwa namna gani, na labda changamoto gani ambazo umeziona wakati umekuwa referee wa game,
Game ilikuwa vizuri, wachezaji walikuwa wanacheza vizuri, tofauti tu kulikuwa maumivu maumivu ya kumizana kidogo.
na matokeo yamekuwa vipi?
Matokeo ilitokea 6-5.
Yaani waliooa vijana ambao wameoa ndio wamefunga.
Wamefunga 5 5 5 6.
Msikilizaji, nikumbushe tu kwamba ni mpambano kati ya vijana ambao wameoa na wale ambao hawajaoa, na mpambano unapigwa Bolton, ni kwenye uwanja wa East Academy na hapa ni Uingereza, England. Niko na vijana, sijui niko na ndugu Hassan Kijos. Huyu ni kijana ambaye pia amepiga ndinga vizuri kwa upande wa vijana ambao wameoa. Sijui umeenjoy namna gani mpambano?
Leo ni machi ambayo tumekania sana. Hawa masingo leo inabidi tuwaoneshe kazi kama watu hawajaisha. Kwa hiyo tumefanikisha 3 point already.
Of course, of course, of course. Nafikiri mambo yamekuwa vizuri zaidi sana. Watu wameenjoy game sana na wamefurahia. Na nimuite sijui ndugu Prince, Prince, Prince. Come on. Ndugu Prince, njoo mara moja bwana, utuambie mtazamo wako kwenye game. Nafikiri mtazamaji, nafikiri unajua Prince alikuwa ni mchezaji wa timu ya D1 Umoja na alikuwa ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana pale TZ wakati mpambano unaendelea, lakini mkiona kwamba kidogo mambo tumbo kitambi bwana, kitambi kidogo kimekuja. Sijui umeonaje, wakati utatuambia namna gani wakati unacheza mpira nyumbani ulifanya vizuri zaidi, lakini kwa wakati huu tofauti gani ambayo unaiona ipo kwa sasa?
Utofauti kusema kwa kweli, ndugu Msambelwa Talk Show, utofauti ni mkubwa sana. I mean, Unaona wakati niko nacheza kabumu nilikuwa nafanya zoezi kila siku, lakini hii mechi ya leo ya kujifurahisha na wadogo zetu ma singles nilifanya zoezi moja, na pia ukiangalia mabadiliko ya mwili nayo babu. Mabadiliko ya mwili nayo inaonyesha kwamba siwezi nikawa vile kisi nilikuwaka, lakini bado tunajaribu tu. Unajua kitu kia familia ni kia familia, kia kuzaliwa yani. Bado tunajaribu jaribu tu.
Asante sana, nafikiri kwamba hii haitakuwa game ya mwisho, mpambano utaendelea na mpambano utaendelea na tutaendelea kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huu ulikuwa ni mpambano mkubwa sana ambao umeandaliwa, umeshirikisha vijana wote ambao wametoka maeneo mbalimbali, eneo zote. Niko na ndugu Tero ambao pia nitamhoji kwa game ile ambayo ilikuwa ya Ale aliweza kucheza, na wakati ule vijana ambao wameoa waliweza kufunga vijana wasio walio, yani masingo walifunga wa married. Kwa wakati huu game imebadilika. Kitu gani ambacho unafikiri labda kimesababisha nyinyi kufungwa leo na wakati ule nyinyi mlitawala game vizuri sana?
Nashukuru kwanza sana kwa kupata nafasi ya kuongea. Kweli mpambano leo ulikuwa mpambano mzuri sana kati ya upande wa vijana ambao wanaoa. Kweli walicheza mpira mzuri, lakini ngambo yetu sisi ambao ni masingo tulipata upungufu kidogo juu mimi mwenyewe sikucheza na mimi nilikuwa mchezaji kweli tegemeo katika upande wa nyuma, lakini ndio hivyo tena, mpira ndio hivyo, na tumeshukuru sana kabisa, mpira ulikuwa mzuri.
Sasa next time wakati game lingine litaandaliwa, unafikiri mtafunga? Na kama mtafunga, ni kitu gani ambacho mtakifanya, maandalizi yatakuwaje zaidi sana ili muweze kufunga hiyo game?
Yeah, nina imani kabisa mambo yatabadilika tena next time juu tutaandaa vizuri sana na vijana atawapatia motisha zaidi sana kwa kuandaa mazoezi. Na mazoezi ndio kila kitu.
Okay.
Yeah, naona mambo yatakuwa vizuri tu.
Hapa tuko kwenye uwanja wa Isa Academy kama nilivyowaambia, na niko na ndugu Barate Pichen. Mnajua alikuwa ni namba 9 mashuhuri sana kwenye timu ya FC Umoja D1 na alifanya vizuri sana, na kwa leo mpambano umetukumbusha sababu ma legend wengi wamekuwepo. Sijui yeye atatuambia ameenjoy vipi mpambano na ameuona umekuwa namna gani.
Yeah, asante sana kunipatia parole. Game ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri kabisa bo. Vijana walijitahidi sana kwa siku ya leo, sikuwa wazia, lakini nilikuwa nafikiri tutafunga goli nyingi, lakini walijitahidi sana kufika mpaka ku level yenye walifika. Lakini kidogo na regret mngambo mwa juu bangepasha kucheza nguvu zaidi kwa sababu hivyo njo bangali ba jeune mais sie tushakuwa deja bakubwa na tushaenda kidogo, kwa hiyo na regret mwingine kote kuona tunawafunga. Na kiufupi tu nashukuru kwa sababu game ilisha fresh na kukua tatizo yoyote ya malumbano manini, na ili ilikuwa mzuri sana, na naamini tutapanua sana hiyo opportunity ili tuko tunaita ma communities zingine ili tucheze nazo, na nafikiri next game itakuwa bora zaidi ya tulicheza leo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa opportunity ya leo ya.
Asante sana. Unafikiri next game mta keep record ya kuwafunga hao vijana au vijana labda watafanya mazoezi makali ili waje ku revenge baadaye?
Yeah, next game ni must tufunge tena kwa sababu tusha target yao. Tuna kitu gani kenye wanafanya ili watufunge mechi ya kwanza. Kwa hiyo next game tutawafunga na niko sure tutawafunga kwa sababu unajua biko wanapenda kuchenga sana na wanapenda kujionesha kama wanajua, lakini sisi tunacheza ku target, yani tukipata tunapana 2 3 4 5 tunamalizia. Kwa hiyo tusha target hapo. Kwa hiyo labda bawazi tena vingi zaidi ili watufunge, lakini nafikiri kwamba hata game nyingine tutawashinda kwa sababu tuko na experience kwa zidi.
Asante sana mpendo wa Msambelwa Talk Show. Tuko kwenye uwanja wa Isa Academy, ni Bolton, ni England, na hapa ulikuwa mpambano mkubwa kati ya vijana ambao wameoa na wale ambao hawajaoa, na ukweli ni kwamba vijana ambao wameoa wamepigwa kweli kweli na vijana ambao hawajaoa, lakini vijana ambao wameoa wamesema lazima wa revenge kwenye next match. Kwa hiyo nafikiri watakwenda kufanya vizuri, watakwenda kufanya maandalizi makali ili waweze kufunga kwenye next game ambayo inafuatia.